Kuna zile units ulikuwa unaingia class hushiki kitu, moja tu anajiongelesha. Hata afadhali ungebaki tu home ama hostel ama kwa nyumba ama kwa mat, inalingana pale kwa doze. Hebu let's watch this video.
Sasa kwa kweli hatuelewi kitu chochote ambacho umezungumzia. Sasa nilikuwa naomba hivi, sio mimi tu, sio mimi. Sasa nilikuwa naomba hivi. At least usummarize, eh? Utuambie kitu yenye tunafaa tufanye ni hii, ni hii. Utuambie straight. At least tuandike kwa ubao tuone.
So true manze. Leka anaingia anasoma PDF. Na sasa ni time ya calculus. Anasoma PDF. Nyi mko huko nyuma amshiki, hata watu wako mbele washiki. And then bora tu ametoka class, hata ulizi kama ameshika kitu. Hiyo naweza relate.
Madam, niko na issue nataka kusema, madam. My issue is this. Madam, wote honestly speaking, hii ni kama unit yangu ya tatu and the same history repeat itself. Nakaa huku nyuma, siwasikizi huko mbele. Nimeregister hii unit, naona supplementary.
Manze, and then ikwe course kama med, sijui kama wanafanyanga 7 years na engineering. Manze, units tatu ako na supplementary, hata yeye anaona tu akipata supplementary. By the way, ulikuwa unaingia class, unakaa huko nyuma. Unajua inalingana ni unit gani. So ikaa BCom mko wengi. So lazima ufike class like 5 minutes or 10 minutes before the lecturer, ubook space pale pa kukaa ukae mbele ndo usikie. So unaingia, unakaa huko nyuma na ni class ya mao. So usikii kitu, anafunzanga tu watu wa mbele. Bado watu wa mbele wamefanya hivi, yako tu sawa. By the way, jamaa ana courage. Mimi siwezi simama. By the way, wase wengi huwa hawezi simama. Kwa sababu msee anakaa tu mjamaa wa hostel, ametoka tu base ya keg, ndio maana amechelewa class. Hebu angalia msee ako hapo nyuma yake. Wale ni wase ongeange, hata huyu amekaukia, umecheki, hata acheki huyo mjamaa. Kwanza Leka anatumia nitongo aje projector. Kwa hiyo projector ukiwa huko nyuma uonangi kitu. Except maybe uko na Cyclops glasses, ni Cyclops. Kwanza inakaa KU. Chagua course haina watu kama petroleum engineering, aeronautical engineering, piloting, ama uende campus za Masos, uende SIU Strathmore, maybe class wako watatu, ama unaenda unasoma electrical engineering, maybe mko wawili class. Hiyo utaona board na utasikiza kenye Leka anasema atakao jarada. Una choose your struggle, class mko wawili engineering, mimi hata sijui wanaibianga aje by the way, lakini inafaa msee chop. Mimi niko achelewa class juu nilikuwa naenda PS. Unagongwa, utaki kuitikia unaanza game nyingine. Unagongwa, utaki kuitikia unaanza game nyingine. Dakika 30, dakika 30, unaanza kupatia na excuse. Oh, Leka hajafika, ndio mshindapo PS.
Bluetooth, Bluetooth, are you there?
The Bluetooth device is ready.
Sio like, manze zile exam imegonga. Ndio bibi wase mawamedu chizi, bibi na wase wa law. Nasikia sijui law, school of law sijui passing rate na wanga sijui 0.5%. Manze mtu anaweza chizi. Najua tu sasa na Strathmore wa mradi, nyinyi mnatumianga Sony home theater system. Isn't the Bluetooth device is connected? By the way, huyo demu ongea the Bluetooth device anaitwa nani? Juu rich kids wako na Siri na Alexa. Si tuko na Njoki, Njeri, Shiro. Shiro, is the Bluetooth device connected?
The Bluetooth device is ready to
Amka saa 10:30 na ile vitu tulisoma zote hazikukuja, lakini ile akili ya kuzaliwa ni muhimu sana.
Exactly. Hazikuletwa. Hey, kabisa.
Please, kama umeiba mtihani ya form 4 usichague engineering.
Don't.
Go and do a mediocre course.
Exactly.
Hii course ni ngumu na ningependa.
Kabisa.
By the way, mimi naona kama ni course zote ni ngumu. Sisi watu wa mediocre course, by the way, I take it personally. Mbona unatuambia hivyo? By the class of 2015, 14, 13, watu wa Kaimenyi, especially 2015, usichague engineering. Mbona unajitesa? Umeona hawa waliamka asubuhi kusomea exam, wanapata hakuna kitu. By this exam, by the way, kwanza KU ulikuwa unaona Mode yes amefunza, lakini zile vitu ameleta hakuna hiyo kitu hujaiona hata kwa past paper. Kwanza kuna hizi exam nilifanya za mwisho mwisho, ulikuwa unaona hata past paper hawajarudi hata swali moja. These questions are new. Mimi sijazoea hivyo. Sasa hiyo umepitia past paper zote, hakuna kitu inakaa, mnaenda tu keg na PS. Hata sometimes mtu regret, sasa mbona nilienda class walai. Hiyo time yote, ningine tu nichape tu Chrome.
I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine.
Is not defined. Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try?
Ndio karatasi hivi ama kitabu, mtu anakunja, watu wa juu Mwakenya anakaangaje, anakunja hivi, then anaandika hivi. Lakini sasa ubaya inakuanga Mwakenya ya msee mwingine unaweza kosa kurada, juu ameandika small handwriting, hata hajaandika ni topic gani. And then unaenda exam, hiyo Mwakenya yote unaiangalia hivi, hakuna kitu imekuja kwa hiyo Mwakenya. Ni kama Modi aliona ukiandika Mwakenya, analeta zile vitu hata ziko kwa syllabus ama kwa unit ama kwa course outline, hakuna kitu. Mchukue mjamaa anaenda anaanza kufunza watu before exam ianze. Watasema mjamaa ni chop. Kumbe ako na Mwakenya. Uni venye atoka nje and then ushikwe. Imagine ukishikwa na Mwakenya na hukuutumia. That's the worst. And then sasa hii Mwakenya tu moja inasherehe na watu karibu 10 wamepanga line hivi, watu wa mbele, watu wa nyuma. So inabidi mwenye aliandika Mwakenya ndo andike answers ndo atuambie. Mimi personally nilisoma, watu mlipita na Mwakenya, haya mtapatikana kwa job interview. Utapata karatasi hivi ufanye. Hiyo ni kweli manzi. Sasa hiyo crush amekunyima, ni katikati ya sem, hauna pesa, HELB haijaingia, haujalipa rent, hata rent yenyewe umekula hata kama hauna hiyo pesa manze. And then unaona unaangalia grade manze, unaangalia GPA imeshuka. Kwanza kuna unit fulani, unajua kuna zile ngumu, hizo ndio ulikuwa unaangalia kwanza kama mimi ni ET na ES. Hiyo ukipata tu D, unashukuru tu Mungu manze, hii unit imekuondokea. Manze juu retake ni kazi mingi. Afadhali tu upate D, maisha tu isonge mbele.
But professor, how is this useful in real life? It's not. Why do you think I'm here? Somebody help me.
Bedhe maleko hafai kutoboa ukweli. Is this useful? Sa why mx plus c, sijui fx over f? Ama bedhe kuna wase, bedhe wase mko na jobs, maybe accounting, economics. Tuambieni kama mnatumianga hizo fx, sijui kutafuta mean, una derive. Kwa kazi una mengo derive the profits of our work, derive the loss of our work. Hiyo balance, lakini kidhani balance sheet unatumianga. Hiyo unaandika credit debtors, una sijui nini. Hizi za sijui kuintegrate mnatumianga.
University is too stressful. University is too stressful. They will not kill me. They will not kill me. Drop out. Drop out. Must you be a graduate? Must you be a graduate? Drop out. Drop out and stop complaining. Drop out now.
I wish it was that easy. But then mtu anaweza drop out. Kuna wengine ni corona hadi wako na familia, like kuna wasee wako wanakuja class. Like unalipiwa school fees lakini uattend hata exam ufanye, like you're not in that university, but unajua pero hawezi kuja, most parents I think hawezi kuja campus kuangalia kama mtoto wake anasoma. Mjamaa ako na family, alishaanza, ako na hadi wa junior huko ndani. Drop out, mbona sijaifikiria hivyo? But inalingana with your parents. Kuna wengine walikuwa wanaelewa parents wao wanakubaliwa drop out juu pero anaona manze hata mimi sikuwa nashika, kwa damu kwa jeans, hii manze siwezi badilisha. Mimi ni drop out. Kuna wengine hata niko naona wakichange course. Yaani mzazi wako anakubali uchange course. Mimi nikiambiwa ni change course anaacha kulipa fees, nirudi high school.
Hey guys, so this is one of the roads of the University of Nairobi. It's from the main campus as you're going to the hostel. So I recently went there and it was really, really deserted. You can imagine this was one place that was full of people. Full of people. You could get people coming from Klabu. If you're a UN person, you must know where Klabu is.
Huyu msee amerekodi clip ni wa UN kweli. Hiyo kizungu nyororo hivyo, hiyo inakaa Strathmore na USIU. Si watu wa UN wanakuanga watu wa Gota City. But nimeona hiyo campus yenyewe ni safi. Nimesikia klabu, by the way msijuangi klabu nini. Nili research nikajua ni hangout. Ni place mnaenda ku hangout na ku escape from class. Ni kama KM ya KU. Na by the way mbona naona hakuna hata mamawe. Naonanga strike zenyu za kitambo. Like mko mnarusha mawe. Naona campus yenyewe inakaa safi. Hivi ndio campus by the way inakaanga wiki ya kwanza ama month ya kwanza, like hakunanga msee huyu attend hadi lessons. Like barabara iko hivyo clean. Ngoje kuje siku ya exam. Hata kufika class ni shida juu watu ni wengi kwa barabara.
Tayo ni taarifa ya habari. Huu ni muhtasari wake. Serikali imebinu mbunu, imembunu binu, imembwinu mbuni, kumradhi nitarudia. Serikali imembuni mbwinu, imembinu mbuno, imembuno bwinu, kumradhi nitarudia.
By the way, hizi campus za Ocha, by the way, naweza taka kwenda one of them very soon. Zile unapatanga hata ni ndogo kuliko high school. Nasikia hata tuk manze ni ndogo, like admin, sijui admin ndo hii classes ziko chini. Nishaenda USIU radio. Nikashindwa ama jamaa, kazi tu ni ma rock, ma country, ma Taylor Swift, ma Ariana Grande, ma pop. Kumbe hadi hao wanasikizanga Gengeton kidogo tu. KU unajua, KU Radio unajua ni gengeton full. But hivyo ndio kuna kuanga, unajua Lek anakufunza maybe sio Chuka University radio, obviously ni watu wa media. Sasa Lek anakufunza hizi courses za media na Kimeru. Sasa wewe una rada hivyo. So ukienda kwa station unasema tu kio ina mbunu mbinu, una mbunu mbinu. So guys, thank you for watching. After you hit it, crush akikupea leo, please hit the notification button, subscribe button, like it, share. Share with your crush manze. Unaweza leo ndo unaweza ingia box. So tupatane next time.